Mtu yote kwanza nimesema hivyo, sitetei mtu yote. Kwanza nimeongea, sijaongea kama Mkalenjin. Mimi naongea kama kiongozi na nimesema hii inakata cross the board. Siongei kama wale watu ambao walishikwa wa Kenya Power au mtu yote. Nasema any civil servant ambaye anashikwa lazima sheria ifuatwe. Isiwe tu wanaongojea Ijumaa ndio unashikwa na bado hata hujakuwa na evidence ya kutosha, alafu wanaanza kukufuata. Kwa Keter, nataka kusema yale matamshi ya Keter, kwa nini yeye ajiuzulu? Ajiuzulu kwa sababu amesema tu eti kwamba watu walishikwa vibaya? Hapana, yeye ni kiongozi, yeye ni waziri katika Ministry of Energy. Wale ambao wameshikwa ni under ministry yake. Inabidi pia yeye mwenyewe atoke nje na aseme yale aliyofanywa. Unajua, we cannot be saying tunafanya haki pahali fulani na mtu mwingine akisema tufanyiwe haki inakuwa ni makosa. Waziri Keter amesema vizuri wazi wazi kwamba ile ilifanywa ni mambo ambayo si nzuri. Huwezi kwenda kwa nyumba ya mtu saa 6 usiku na kushika mtu ambaye ako tayari yeye mwenyewe akipewa summons akuje kwa police station aandikishe statement na apelekwe kotini. Lakini ile inaonekana idara inataka kufanya sasa, idara ya upelelezi, ni kuwapa aibu wale ambao saa hii wanasingiziwa kwa madai fulani ya maneno ya corruption. Tunataka watu wafanyiwe haki. Sasa ule ambaye umeenda kwake na kushika usiku bibi na watoto wakiwa wanalala, ikiwa kotini haitampata na swala lolote, makosa yoyote, itakuwaje na umemharibia sifa hata kwa watoto wake? Hiyo ni makosa. Sasa hiyo tu ndio tunasema lazima ifanywe kwa haki. Tuna support.